Block 89.
Vizuri, Chidi anaongea fresh. Watu fanyeni something for Chidi because watu wamemwekea hizo mbaya kwa hao wadau, ionekane si masuala ya drug issue. No, si drug. Hapa tumekaa muda gani?
Masaa 2 sasa hivi.
Tumeongea vitu vizuri, tumeongea vitu vizuri.
Vingi sana vizuri.
Kuna nimewasha hata sigara na sigara kwenye mfuko.
No.
Lakini yeah, for real I have it.
Kubali.
Good.
Na sigara na lighter.
Ah, it's okay, it's okay, it's okay, it's okay, it's
Na lighter unayo?
Siwezi kuwasha sasa hivi.
okay. Ah, bwana.
Ah, baadaye.
Kwa hiyo sijawasha. Kwa hiyo nime maintain.
Haujawasha.
Yeah.
Where drugs comes from?
Yeah.
Unajua ngoja nikusaidia.
Sasa Chidi hapo.
Unajua inatokana na nini? Chidi. Hii inatokana na vile watu wanavyosema kwamba oh, Chidi labda alisema amemuona Tupac, alafu anasema Tupac amefariki. Watu ndio wanaanza kusema kwamba Chidi sasa hivi anasema Tupac kamuona au kakutana naye wakati Tupac amefariki, basi mwenetu atakuwa anakula vitu tena.
Thank you. Angalia hata wewe ni mtu wa habari, right? Hivi unajua mimi pia the first name yangu ilikuwa inaitwa Benzino.
Benzino, yeah.
Because Benzino ni CEO wa The Source Magazine.
Yeah.
After that nikaitwa Chidi Benzino. After that wakina Dully ndo akadiscuss kama no iwe Chidi Benz. Mimi nikasema iwe Chidi Benz kwa sababu Benzino jina la mtu. Because ninajua details za watu wote, majina.
Alisema Dully, yeah.
Usizungumzie DMX afu ujue hata inaitwa nani. Hapo sasa
Yeah.
Okay, sawa.
unamkubali DMX.
Yeah.
Anaitwa Eli Simon. Kevin Brothers atakujua Snoop Doggy Dogg. Umeelewa si Andrew Young, that's Dr.
Yeah.
Dre.
Yeah.
Umeelewa si unawajua hao kwanza, unamjua mtu jina na nini na nini. Anyway, umeelewa sijui?
Yeah.
Yeah.
Mwandishi unatakiwa au mtu wa habari unatakiwa umjue. Mtu wa habari wengi kwa bwana nani Wiz Khalifa anaitwa nani? Hajui jina Wiz Khalifa.
Yeah.
Wengi, you know what I mean?
Yeah.
Sasa nisikilize. Mimi nimeongea kihivyo, watu walishindwa kuelewa. Ndio maana kwambia watu wangu wabaya wanaibadilisha story.
Yeah.
Niliongea nimefanya ngoma na Tupac Cuba. Umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Tupac zipo doubt kwamba yupo Cuba. Na kusema vile, are you serious? Masao nikitoka hapa na hela zangu mfukoni nikaenda Marekani nikaonana na utaratibu wa Death Row na anayehusika na vocal ambazo Tupac ameacha, wakina T.I. wanazinunua. T.I. amefanya ngoma na Tupac, right?
Yeah.
Yeah.
Tupac kwa hiyo mzima.
No.
Wangapi wamefanya ngoma na Tupac? Mavesi na wangapi Biggie wakina Jagged Edge wana ngoma na Biggie B.I.G.
Yeah.
B.I.G mzima. Si watu waliacha mavoko ma studio. Zinauzwa zile, mwenye pesa ananunua. But sasa chana masuala ya PNC simjui yao, nasema verse hizo zinauzwa.
Kama P the MC na kama P the MC alivyofanya Ngwea.
Ndio maana ukidownload right now kuna wasanii wengi wamefanya ngoma na Tupac.
Sawa.
Anaenda kufuatia mlolongo wa kampuni na husika na verse za Tupac, ananunua, ndo pesa ilikuwa inaenda kwa Afeni mama yake. Wataona kaona hata deal, watafute mpango wote wamdedishe hata yule mama kivyovyote vile. Pesa watu wachukue watu. Verse zipo zinauzwa. Nikienda kununua nikamwambia Maundi fanya mpango nitafutie mtu unayeweza kumpata US, ninunulie verse ya Tupac, nikatia ngoma nikarudi nayo hapa Bongo. Watu watasema nini?
Unajua kuna kitu kimoja ambacho
Umefanya, alisema ameshafanya. Kwa hiyo tayari ipo.
Yeah.
Yeah, unajuaje kama I have it in my ghetto? Na nyimbo ngapi mi ghetto nimefanya na wasanii wengi tofauti wa Bongo tu hapa, sio hata wa Ulaya. Nazo ghetto hazijatoka.
Yeah.
Mimi na ngoma na Banza Stone. Kuna watu wamesikia, kuna watu hawajasikia. Marehemu Banza Stone. You know what I mean? Wangapi wanajua na ngoma na Banza Stone? Nimefanya ngoma na watu wengi na Khadija Kopa kabla hata kina Diamond kufanya na Khadija Kopa. Nimefanya naye mimi mtu wa hip hop wimbo na nyimbo na watu wengi nimeimba nao. Wa Kongo, watu wa Kudo, kina Taasisi Masera nani nimeimba nao. Sio, umeelewa? Kufanya ngoma na Tupac, inawezekana nina ngoma na Tupac ghetto. Najua nikitaka kuitoa sasa hivi haiwezi kutrend, lakini kwani niwaambie watu na ngoma. Verses zinauzwa, wasanii hapo kibao wamefanya ngoma na Tupac.
Chidi inaonyesha na ngoma nyingi sana ambazo ziko ghetto. Zitatoka au
Sio tu, yani na ngoma simu nimeingiziwa juzi na Selebonge aliweka kwenye flash akasema zimefikia 238 na bado anatafuta collab nini za kwangu mixer.
za kwako ambazo hazijatoka hizo.
Umeona? Hazijatoka kabisa.
Yeah.
Na nazo kwenye simu sasa hivi na bado zinaendelea kuingia.
238.
Na zingine mifano na kina Nonini mwanangu. Unajua mimi na Nonini ni government tunajiita.
I remember, yeah.
Mimi na yule tunajiita government. Yaani yule ana deal na kule, mimi na deal na huku. Yule ndo mtu pekee ambaye yuko nje ya nchi hii anani back up mimi katika maisha, yani mpaka naona kabisa kwamba damn, why hamna mtu kama huyu ndani ya Tanzania? First mimi mara kwanza nakwenda kubadilishwa damu kwa ajili ya drugs, ni Nonini aliyenichukua Tanzania kunipeleka kule, na jumuiya ya wasanii wa kule ndio walinichukua kunilipia, nikapelekwa hospitali na kina Jagwa na kina nani, ndio wakanilipia wakanipeleka hospitali.
Oh.
At the first ndio nikapiga yale magoma ma get down nini, niko fresh ile. Ni jumuiya ya wasanii wa Kenya. Hakuna jumuiya ya wasanii wa Tanzania imewahi kufanya hiyo. You know what I mean?
Yeah.
Yeah.
Nobody. Sawa, nikakaa kule, nikaishi kule, nikaenjoy, nikalabata, nikafanya nini, nikawa fresh. Nilivyorudi huku kanyaga ardhi yetu ambayo ina stress, ndo akili kapagawa tena. Unanielewa? Kwa hiyo watu wasichukulie vitu simple. Kufanya ngoma na Tupac inawezekana.
Kwa sababu wasanii kibao wamefanya ngoma na Tupac, wamefanya ngoma na B.I.G, watu wamekufa, watu wana collab kibao na watu waliokufa.
Yeah.
Si umeelewa sijui? Kwa sababu verse zinauzwa zile ni pesa yako tu.
Yeah.
Ila artist ambao wana hit sasa hivi kwa Ulaya ni ngumu mtu akanunua verse ya Tupac, na kati bora hata mwambie mtu kama Kendrick Lamar kwamba leo tufanye collab na Kendrick Lamar, ninunue verse ya Tupac mimi ya vipi? Kama Ariana Grande afanye ngoma na Tupac, ya nini Ariana Grande game yake na watu wake. Anasema bwana nikamtafute nani jamaa yake yule wa Good Music au Kanye West au nani, umeelewa?
Kanye West.
Kutokana na game inavyoenda.
Yeah.
Lakini watu wangehitaji kama Tupac ingekuwa ni deal sasa hivi. Mbona wasanii wananunua mavesi daily wanafanya ngoma na Tupac? Anthony Hamilton alifanya ngoma na Tupac, Changes ile.
Sawa.
Hey no guns no paradise.
Yes.
Tupac kafa ile. Lakini Anthony Hamilton akanunua verse ya Tupac akaweka pale.
Block 89.